Onyesha jinsi gani anapambana katika uwanja wa mazoezi ili aweze kupata nafasi katika uwanja wa mechi na aweze kuitumikia timu ya taifa. Kwa hiyo sisi kama wachezaji tuko tayari kwa ajili ya mashindano.
Mashindano ya Arusha yameongezea kitu gani hasa sasa kuelekea katika mchezo huu ambao kila Mtanzania anausubiri kwa hamu kubwa sana?
Yameongeza kitu kikubwa kwa sababu ukiangalia timu ambazo tumecheza nazo ni timu ambazo zipo kwenye mashindano haya. Kwa hiyo mechi zile zimetuonyesha kwamba hali halisi ambayo tunakuja kukutana nayo katika mashindano. Kwa hiyo kikubwa sisi kama wachezaji ni kuweza kupambana na kuweza kufanya vizuri.
Matarajio hasa ni nini kama wachezaji, mwalimu anazungumza nini na nyinyi kitu gani mkiwa kambini?
Matarajio ni kufanya vizuri na ikiwezekana kuweza kulibakisha kombe hapa nyumbani. Kwa hiyo kikubwa tungependa tu kuomba Watanzania waweze kutupa support vijana wao katika kila mchezo, wajitokeze, tushangilie, tunaamini tupata matokeo mazuri.
Hamasa ambazo zinaendelea kufanywa na serikali kwa kushirikiana na TFF, pengine kama wachezaji mnaziona na zinawapa chachu kiasi gani sasa kuhakikisha kwamba hamwendi kuiangusha nembo Taifa Stars?
Hamasa ni kubwa sana, lakini pia tunamshukuru mama kwa hamasa zake kubwa ambazo anatupa vijana wake, na sisi kama wachezaji kikubwa tunawaahidi mama na Watanzania kwamba tutakwenda kupambana na kuipambania nembo ya Tanzania kuweza kufanya vizuri katika mashindano haya ya CHAN.
Diki, na wewe ni mmoja wa wachezaji, unaweza ukawa ni kijana lakini umecheza michuano mikubwa zaidi ya hii. Unazungumza nini na wachezaji vijana wanaokuja kama wakina Mzize, wakina Sop wanaokuja kwenye timu ya taifa kuelekea michuano hii?
Muhimu ni kupambana na hii ni fursa. Unajua unapokuwa mchezaji kijana na unaweza kupata nafasi ya kuitwa katika senior team, ina maana ni fursa kubwa sana kwako wewe, lakini pia kuweza kuipambania nchi yako. Kwa hiyo kila kijana tunawapa hamasa kwamba anapopata nafasi aipambanie nchi yake na aweze kufanya vizuri, hatimaye ataweza kutimiza ndoto zake kupitia mashindano haya.
Kwa niaba sasa ya wachezaji, ahadi yenu nyinyi kama wachezaji kwa Watanzania?
Kikubwa sisi ahadi yetu ni kwenda kupambana katika mashindano na kufanya vizuri.